Haya,
Hajengi mashambulizi, hasaidii kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo unapomcheza kama beki namba 2
inabidi kuwa anasikiliza kidogo kidogo.
unakuwa umeweka umezuia zaidi kuliko kuongeza mashambulizi.
Sawa sawa. Kip Taban Kamusoko, Suva Mbuyu Twite, Ngoma Twite, golkipa kijana Aishi Manula, golkipa wa timu ya taifa ya Tanzania. Na mchezo huu una wachezaji wengi tu ambao wamo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, japo wameshindwa kujiunga na hiyo kambi ya timu ya taifa ambayo wengine wanasema kwamba huu mchezo ulikuwa ni muhimu zaidi kwanza, alafu hayo mengine itakuwa ya baadaye
Ya, nadhani kama unavyojua kwamba wachezaji ni mali ya klabu. Kwa hiyo kuwaweka kwenye timu ya taifa wiki mbili nadhani si kuwatendea haki, kuvitendea haki vilabu.
ya vilabu.
Kwa hiyo huwezi kuona kabisa kwamba mchezaji anakaa kwenye timu ya taifa wiki mbili, kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Nadhani Charles Boniface Mkwasa labda anatakiwa kujua anafanya nini.
Mao, mwamuzi anasemaje? Sio foul hiyo. Yuko chini kule John Bocco aliwekwa chini kule na Said Juma Makapu na kadi ya njano.
Ya, kama nilivyokuambia Makapu leo yuko chini sana. Yuko chini mno kwa sababu ile combination yake
Said Juma anaonyeshwa kadi ya njano. Said Juma
hapo ndio unapoona kwamba refa analaumiwa kwa nini hakutoa kadi kwenye faulu ya kwanza.
ile ya mwanzo.
Lakini ujue ile faulu ya kwanza ilikuwa haina madhara zaidi kama hii ambayo ilikuwa inaelekea golini. Kwa hiyo ni wazi anawajibika zaidi kutoa kadi ya njano katika eneo kama hili.
Said Juma kadi ya njano hiyo. Goalkeeper anamwambia kaeni hapo hapo, ziba hapa, subiri wapige. Yuko pale Farid Musa na John Bocco. Aggrey Morris, Aggrey alipiga mpira kwenye mgongo wa mtu kama mkuki, hauwezi kupenya huo.
Naona mawasiliano hayakuwa mazuri kwa sababu walikuwa na lengo la kumsikia Aggrey Morris hawezi kupiga shuti, lakini alikuwa mbali sana na mpira.
Alikuwa anajiweka weka sawa,
Kwa hiyo inakuwa kazi, inatakiwa wachezaji wenye uwezo wa kupiga mpira kwa nguvu, lakini wakitokea karibu. Na waona wachezaji wengi wanatumia mguu wa kushoto. Alikuwa mchezaji anaitwa Victor Kiroko, alikuwa hatoki zaidi ya hatua moja, lakini anashuti sana.
wanaweza kupiga
Hata huyu dogo Mwashuya naye ana nguvu za miguu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kuwa na faida kwa faulo kama zile pale.
Ngoma. Huyu Ngoma hatari, amekuwa mtu wa kupiga mieleka tu huko. Yuko chini tena, yuko chini kule. Wachezaji wawili walidondoka chini, mmoja akanyanyuka, mwingine bado yuko chini pale. Yule ni Mwashuya Geoffrey. Yule wa Ngoma alidondoka mwanzo, Mwashuya akaja akapambana huko na kipande cha mtu.
Filimbi ilikuwa sharia, sikuona sababu ya nguvu zilizotumika kule kati ya Pascal wao na Mwashuya.
Ni foul, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam FC. Yuko pale Haji Mngwali, fullback left wa Yanga, jezi nambari 20, kijana yule Haji Mngwali, na walinzi wa Azam wanaweka ukuta pale kwa wachezaji watatu tu. Haji, mpira mkubwa kabisa unakwenda nje, goal kick.
Ukiwa mtu wa mguu wa kushoto, faulo kama hizi hauwezi kupiga moja kwa moja golini, unatakiwa.